Tumsifu Yesu Kristo. Amani na salama. Kristo. Hapa ni kigango cha Buhembe, parokia Ngara mjini, na hawa ni waumini wa kigango hiki, wako kwenye ujenzi wa kanisa la muda. Kanisa lao wanajenga la muda kwa sababu wana mradi mkubwa wa ujenzi wa kanisa kubwa. Hivyo sasa kwa sasa wako wanajenga kanisa la muda ili waweze kupata huduma. Ukiangalia hapa utaona kina mama wanavyojitahidi, kina baba wanajitahidi, wote wameshirikiana. Wanafanya kazi yao nzuri kabisa ya kujenga nyumba ya Bwana. Na hapa ukiangalia hapa unaona msingi wa kanisa lao sasa jipya, ule mradi mkubwa huo wa kanisa lao jipya wanalotegemea kujenga mwakani 2023 nadhani itakuwa tayari. Huo ni msingi, huo ni msingi kama unavyoona hapo. Msingi wao ni mkubwa kwa kweli, na wanajitahidi, wanafanya kazi kwa moyo. Wamama wanaandaa chakula kule kwa ajili ya mafundi na wengine wanaojitoa kufanya hiyo kazi. Vifaa vya ujenzi ni kama hivyo unavyoona, kuna milango, kuna mabati pale. Kwa hapa sasa, hili ndo kanisa walilokuwa wanatumia. Kanisa lao ni hili walilokuwa wanatumia, lakini sasa imeonekana ni dogo, hivyo wana mradi wa kujenga kanisa jipya. Kama unavyoona limezuliwa na mabati yaliyokuwa hapo ndo sasa yanatumika kujenga hilo kanisa la muda ili waendelee kupata huduma pale, na baada ya hapo sasa wataendelea na ujenzi wa mradi wao, mradi mkubwa wa ujenzi wa kanisa kubwa ambamo watakuwa wanasali kwa kutosha kwa nafasi, na wengine wakati mwingine kuna misa watakuwa wanaungana na vigango vingine. Kwa mfano kama mikesha ya Pasaka, Krismasi, watakuwa wanaungana na vigango vingine kwa sababu tayari watakuwa na kanisa lao kubwa ambalo litawawezesha wote kupata huduma ya kiroho. Hapa wako na kiongozi wao wa kiroho Father Pamphilus Kitondo, yuko anawatia moyo, anatoa maelekezo kidogo kuhusiana na swala zima la ujenzi wa kanisa la muda. Na upande wa huku eneo, kanisa hili lina eneo kubwa, unaweza ukaona miti. Kwa hiyo hata walivyokuwa wanajenga kanisa lao la muda hawakuhangaika kununua miti kwa sababu eneo lao lina miti ya kutosha.